Baleke.
Kova.
Boni.
Oyebi.
Oza wapi boye?
Na ndako.
Bauti entraînement?
Depuis kala wana nyonso tu nga kutu nameli na ntina lie na.
Jean Baleke. Yeye anazungumza Kifaransa, si ndio? Ajui hata Kiingereza vizuri. Huu ni ugumu gani ambao amekutana nao?
Ya, hiyo ni changamoto kweli ambayo inakuaga tu sana. Hata wewe ukitoka hapa unaenda Kongo unakuta watu wanaongea tu Kifaransa Kifaransa, yani utapata changamoto kubwa sana. Na yeye aliipata, ila kwa sasa hivi nimeona ameshaanza
Chanza kujua.
sio kujua, lakini anajikaza kidogo.
Kwa hiyo sasa hivi tukimpigia simu tukitaka tu aseme neno moja tu kwamba mimi nataka kubaki Tanzania, sitaki kwenda Kongo, anaweza akasema hapo kwenye simu.
Ya, anaweza akasema.
Hebu tumpigie simu. Hebu tumpigie simu. Wakati unaendelea kumpigia simu, sasa kwa mazingira hayo yeye alishasema kutokana na mazingira hayo yalimpa ugumu kiasi gani?
Nani?
Kwa mazingira hayo sasa ya kutokuweza kuwasiliana vizuri na watu ambao uko nao pale, wachezaji ambao wanazungumza lugha ya Kiingereza au Kiswahili.
Mi nadhani mtu ambao aliniambia namsaidia kule sana ni Saido.
Unaweza ukaendelea kumpigia wakati tunaongea.
Saido alimsaidia tu sana kwa sababu Saido anaongea Kifaransa na wako wengine tu wanaongea Kifaransa mle, Kanute, Sako, amekutana na Inonga, yani hakujisumbua ndani ya timu.
Kidogo ndo.
Ndani ya timu alikuta kabisa amekuta ka familia hivi kidogo ambao ataweza kuanza nao mazungumzo ya kwanza.
Okay. E bwana, hapo anamtafuta Jean Baleke aweze kuongea kwa sababu yeye bwana Kiingereza pia hakijui, Kiswahili hakijui na yupo katika ardhi ya Waswahili. Inakuwaje? Meneja hapa anamtafuta angalau tuweze kuongea naye Baleke angalau neno moja tu la Kiswahili azungumze, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuweza kuongea naye, lakini angalau tu kwa sasa hivi azungumze neno moja tu kwa Kiswahili. Hapa meneja anamtafuta Jean Baleke.
Baleke boni? Baleke
Kova.
boni?
Oyebi.
Oza wapi boye?
Na ndako.
Bauti entraînement?
Depuis kala wana nyonso tu nga kutu nameli na ntina lie na naobongisa kutu comba.
Nazoya wana, tozoya wana.
Ongeza sauti kidogo.
Olobi?
Nabi tozoya wana.
Bozoya wana na nani?
Yeah. Na zai.
Na zai.
Yeah.
Oyokaki.
Boni. Swahili pe ti siko oyebi kaka te.
Nini?
Swahili ti siko oyebi kaka te.
Nakende nango
Omoni nango ya Swahili oyebi ti siko.
na bavi baza awa, pardon, na aloba bilobalo.
Ah, sawa.
Anasemaje?
Anasema nilikwambia kuna sehemu wanaenda sasa hivi. Yeah.
Kuna sehemu iko tight eh?
Yeah.
Bwana, huyu ni meneja wa Jean Baleke. Alikuwa anajaribu kumpigia ili tuweze kuona kama anaweza kuzungumza hata Kiswahili hata kwa maneno mawili tu, kwa sababu pia yuko karibu na wachezaji wa Simba ambao wao wanazungumza Kiswahili. Sasa kwa upande wa Baleke inakuwaje? Ndio maana tukasema tumpigie kidogo Baleke, lakini hapa tunazungumza na meneja wa Baleke. Okay, tutaenda sawa tu. Okay, sasa hebu tuambie kuhusiana na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na maisha ya Baleke akiwepo ndani ya Simba. Kwa hiyo furaha ya Baleke kuwa ndani ya Simba imekuwa ni kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo hayo aliyokutana nayo huko.
Yeah, furaha imesha, yani kwa sasa hivi tena imekuwa tena kubwa sana kwa sababu amejikuta kabisa kama ipo ndani ya familia. Amejikuta kabisa yuko ndani ya familia sasa hivi.
Kwani Baleke kashakuwa na familia au bado?
Ana familia na mtoto.
Ila hana mke.
Ana mwanamke.
Ameoa
Akuoa bado, lakini anaye mtu anaishi naye.
Mtanzania.
Sio Mtanzania, Mkongomani.
Kwa katoka naye Kongo. Nijua labda kwa sababu kama ana familia kuna dada zetu hapa inawezekana.
Ndio.
Eh?
Ndio, lakini wameshachelewa.
Eh.
Tayari ana mtu wake.
Alafu sasa lugha yenyewe itakuwa gongana, anaongea Kifaransa, Kiswahili.
Ndio.
Okay. Pengine sasa kwa jinsi ambavyo umekaa Tanzania kama meneja wa Baleke, umeona vipi sasa soka la Tanzania na maisha ya wachezaji wa Kongo ambao kwa wingi wamekuwa hapa Tanzania?
Umesemaje kwanza?
Kama meneja wa Baleke umekuwepo hapa Tanzania na umeliangalia soka la Tanzania, umeonaje sasa maisha ya soka la Tanzania?
Ya soka la Tanzania yani soka moja yani nzuri tu sana. Ni soka ambao unaona miaka miwili au mitatu imepita nyuma hapa na miaka ya leo, niseme miaka 5 iliyopita na miaka miwili ya huku mbele, utakuta ni tofauti sana. Inazidi, yani ni kama kila siku inapanda inapanda. Yani kitu kizuri tu sana. Ni kitu kizuri cha kushukuru, yani kitu cha kupigia kabisa viongozi mikono, wanafanya kazi kubwa sana.
Una wachezaji wangapi ambao unawasimamia ukiachana na Jean Baleke?
Ya, na wachezaji wengi tu, na wachezaji Lupopo, unajua Lupopo? FC Lupopo, ya.
Lupopo, FC Lupopo.
Na mchezaji pale anaitwa Mani, ni winga. Nina mchezaji mwingine yupo nani AS Vita, na yani siwezi kuwataja hata wote, lakini wapo.
Wanawaka au nao ndio hiyo tia maji tia maji?
Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri. Unaona ukiwa na mchezaji tayari timu kama Lupopo, Lupopo ni timu kubwa. Ukiwa na mchezaji AS Vita, ukiwa na mchezaji Renaissance ya Congo, ni timu kubwa tu ambao inajazaga uwanja.
Timu kubwa. Okay.
Yani wakisema wawajaze uwanja, yani waona uwanja inajaa.
Unajaa. Okay.
Yani wako tu wengi, wako wengi.
George Mpole yuko Kongo. Kwa sababu mchezaji wako yuko pale FC Lupopo na George Mpole na yuko pale. Vipi, kuna taarifa zote ushawahi kusikia? Kwa sababu yule alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya Tanzania na taarifa hizo bila shaka unazo. Na utakuwa unafuatilia pia hata maendeleo yake kule yakoje.
Ya kitu kibaya tu amekutana nao, nitaweza kusema pole ni kutocheza bado, kwa sababu ligi ya Kongo ilisimamishwa. Ya, ilisimamishwa. So viongozi wako pale wanatamani kumuona kabisa uwanjani, lakini ni kitu ambao mpaka sasa hivi
Kwa hiyo hata mchezo mmoja hajacheza.
bado ligi imesimamishwa, hata mchezo mmoja.
Msimu sasa hivi ni nusu msimu.
Ligi ya Kongo tangu ilianza wamecheza mechi 8 au 9 hivi, ikaja kusimama kwa sababu ilichelewa kwanza kuanza, alafu ikaja tena kusimama baada ya mechi 8 sijui 9 hivi.
Na shida ni nini?
Ya, kuna shida ilitokea, unajua timu ndogo ndogo hizi hamna hela, alafu serikali ilikuja tu shida ilikuja serikali na federation. Yani kuna vitu ambao hawajakubaliana mpaka dakika hii,